Hey, nani alilaani Arsenali? Ni nani alipatia Arsenali laana? Yaani vikombe tuoni. Vikombe tuoni. Southampton inatolewa FA. Inatutungua tu FA. Hapana, mimi bwana sijafurahia. Mimi sijafurahia. Alafu hizi nini mnafanya? Hizi ni nini madui wanafanya? Ati Mbavu anavalishwa jezi ya Timbwakala. Mbavu Destroyer anavalishwa jezi ya Timbwakala. Bana ni mbaya. Ni mbaya Arteta. Ilikuwa bwana treble, ilikuwa quadruple. Saizi ni mbwegze. Saizi ni mbwegze. Mtu ambie bwana kama tuuze tupige Sporting, tusi waste time kuona hiyo game. Tusi waste time kuona hiyo game. Hizi bwana aibu ni mingi. Taambia watu nini? Nitaambia watu nini? Maadui saizi angalia vile wanafanya. Angalia picha wanaweka. Hadi sababu wanaweka kwa jezi ya Timbwakala. Kwa jezi ya Timbwakala hapana, hizi ni aibu gani wanatuwekelea? Hizi ni aibu gani?
Bana, jina ni Majembe na Southampton. Jina ni Majembe na Southampton. Ati chimba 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 ni Majembe na Southampton. Arsenal kama ilivyo kawaida. Kama ilivyo kawaida. Stories za next season zianze mapema. Stories za next season waanze mapema. Ati chimba Arsenal. Chimba Arsenal. Saa hii jina kwa Mpepe ni Majembe na Southampton bwana. Arsenal kwa vikombe ni kama tea-bag, ni kung'oa tu. Ni kung'oa tu. We chomoa Arsenal kwa kikombe. Ukipata chomoa, wanang'oa zote. Wanang'oka zote. Ni UEFA na EPL saa hii. Na hizo tunakaza mpaka mwisho pia. Hatujakaza, sisi tulikuwa majembe. Tunapigiwa simu walo. Majembe yanaua watu, Southampton pia inaua. Southampton pia inaua. Hai bana, Arsenal ni timu ndogo. Arsenal ni timu ndogo.
Ben White umetukosea kama shabiki wa Arsenali. Bwana Ben White umetukosea kama shabiki wa Arsenali. Yaani wewe nowadays unakaa bench, ukipewa chance ni mistake after mistake. Bana Ben White umekosea nini jameni? Bana, where is Jurrien Timber? Bana mimi natambua Jurrien Timber pale fullback 2. Ara Arteta, mbona uliweka Gabriel bench jameni? Mbona uliweka Saliba bench I mean? Ungeweka Mosquera right back, Gabriel Saliba wa park bus jameni. Aya bana mie Ben White auzwe. Ben White, you just have to pack your things and go. We are tired. Kila saa Netflix FC, kila saa Bottlers, kila saa next season. We are tired of this shit, man. We are so tired. Bana sai Sporting Lisbon ikitupiga next on Tuesday. Watu Champions League. Mikel Arteta, you'll have no reason. You'll have no excuse. You'll have no anything ya kutunyima EPL. Hey bana, eish. Quadruple imeenda hivyo. Treble imeenda hivyo. Sasa ni vikombe mbili double. EPL, Champions League na bado kuna Real, kuna Barcelona. Mungu wangu. Mungu wangu.
Mambo yabadilika, mambo yabadilika.
Ai, Tambla ni nini?
Mambo imeanza kubadilika sahihi, mambo imeanza kubadilika sahihi. Yaliyo neno yameanza kutendeka jameni, yaliyo neno yameanza kutendeka jameni. Hata tujamaliza 3 days of crucifixion, Arsenal ndio hiyo furaha inatumwagia jameni. Arsenal itatuua na furaha. So walisema ndio hiyo kikombe, walitoka Carabao juzi, Wakapigwa na Man City, Wakatoka FA sahihi.
Wametoka. Walitolewa.
Sasa wametolewa FA na Southampton, timu ya huko chini, ya huko sijui iko wapi, iko huko chini. Sasa unaona mambo imeanza kubadilika, mambo imeanza kuwa sawa, mtindo ni ule ule, tunaelekea Canaan sasa. Mambo iko hivi, mambo iko sawa. Niliwaambia hivi Arsenal hawezi beba kitu. Arsenal moto yao ya kututishia ati oh tunabeba quadruple, sasa imekuja treble, sasa ati wabebe Premier League na Champions League. Si tunajua next ni Champions League. Tunajua hapo Sporting itafanya mambo. Sporting itafanya mambo. Na mambo iko sawa. Sisi kama fans wapo tutakuwa hapa tukiona downfall of Arsenal. Tutakuwa hapa tukiona downfall of Arsenal. Yaani just Arsenal hamwezi win hata kikombe. Kikombe hamwezi, mkiona kikombe anatoroka. Arsenal ikiona kikombe inatoroka.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Waje fa widi.
Oh, hatutaki vikombe ndogo ndogo sisi kama Arsenal. Oh, tunataka treble, hatutaki quadruple. Ndio hiyo mliachiwa. Niliwaambia hivi, FA si ya wanyonge kama Arsenali. FA si ya wanyonge. Arsenali inakuwa timu ndogo siku zote. Arsenali ikifika ni vikombe, hawapendi vikombe jameni. Niliwaambia hii timu ni ndogo jameni. Hii timu inakuanga ndogo siku zote. Ati Arsenali vikombe imeenda, kikombe imeenda hivyo bana.
The famous St. Mary's, the Saints have done it again and again. 2-1. Walai furaha itaniua. Arsenal, Arsenal. I just love the Saints. They are the Saints. St. Mary's, Mary, Mother of Jesus. Ni Easter, mtoto wa Mary anafufuka. Watu ni wawili wanaumia huku, Majembe anaumia na Arsenal inaumia. Ni mbaya.
Wamepiga kwa wengi, lakini hawatoboi, hawatoboi. Walikuwa mtu 10 lakini hawatoboi. Acha nipone, acha nipone. I'm coming for revenge of the dragon. I'm coming back. Wamepiga mko mtu 10, I'm coming back. Sawa, tunapatana.
The problem with Arsenal fans is that they talk too much. Mtu hata hawezi wahurumia, hata ukitaka kuwahurumia hauwezi wahurumia. Nani alikuwa amewaambia mnaweza beba treble? Nani aliwaambia mtabeba quadruple? Sasa nani aliwaambia hata hizi mbili zenye zimebaki mtabeba? The problem with Arsenal fans, they talk too much. Mnakuanga serious kushinda maplayers wenu. Kama mnataka kubeba vikombe, ingieni uwanja mcheze basi. Juu hao maplayers wenu hawataki vikombe. Timu yenu yenyewe haitaki, iko allergic kwa vikombe. Imetolewa hivi kama tea bag. Mlikuwa mnacheka Chelsea ikitolewa pale na PSG. Na next week tuko hapo na Sporting. Na niliwawarn. Hii Arsenal hii, the problem inakuanga mafans wanakuanga na mdomo sana. How they talk too much, oh. Hawawezi nyamaza. Kama mtaka vikombe ingieni mcheze ama mjoin Chelsea na Man U.
Mikel Arteta, you now have only two chances pale Arsenal. Ulikuwa na four chances ya kubeba quadruple ukaachilia. Ukaachilia Carabao juu ya mistake ya kuweka Kepa Arrizabalaga. Leo pia umeweka Kepa Arrizabalaga, you never learn. Na tena tumetolewa kwa kikombe ya FA. Ni sawa Mikel Arteta, lakini EPL, Champions League tukitolewa tu hivi, pack your things and leave my fucking football club. Bado tumechoka. Kila saa ati oh, Arteta ati next season FC, ati kila saa bottlers. We are tired of being called bottlers jameni. Bana tumechoka jameni. What nini endelea na hii timu yangu? What's going on? Ati Ben White, kwani Ben White jameni, Ben White. Ben White amenikula leo kichwa. Si auzwe. Yes, nani bana? Hey, jameni, nini mbaya? Nini mbaya? FA Southampton Championship team mahali tu wanaenda. Southampton of all the teams. Na Man City imepiga mtu. Chelsea imepiga mtu. Mimi nipigwe. Mimi nipigwe, nilikosea nani?
Man City kichwa, Chelsea kichwa.
Arsenal kichwa tambla.
Kichwa gani? Kichwa gani? Si Southampton kichwa. Si the Southampton kichwa. So walisema wako na mbavu nne. Nikuulize cameraman, so walisema wako na mbavu nne.
Walisema wako na mbavu
Walikuwa na mbavu nne. Hata hujamaliza kuangalia kivita ya mbavu, tumepata vita ingine ishamalizwa hapa jameni. Yaani Arsenal watawahi win lini kikombe jameni? Yaani sasa mbavu zimebaki ngapi?
Mbili.
Mbavu zimebaki mbili.
Mbili.
Nilikwambia hivi, watu mrelax. Hii Arsenal tu ni upepo wa karatasi. Au Arsenal ni upepo wa karatasi. Hakuna kitu wanaweza win. Hakuna kitu wanaweza win. Yaani wana lose kila siku hivi jameni. Hata fans hawana huruma jameni. Hawana huruma jameni. Hata kuwin kikombe jameni. Kwani nani aliroga Arsenal? Jameni, mwenye aliroga Arsenal jameni. Yaani kuwin kikombe hivi mambo tu iko hivi. Inakaa mtindo ni ule ule. Mtindo ni ule ule. Sijuzi wametolewa Carabao. Sasa wametolewa FA.
Wametolewa. Wametolewa.
Unajua what next is happening. Unasikia Southampton walikuwa na kitabu.
Southampton walikuwa na kitabu.
Nani aliwapea? Pep inakaa alipewa kitabu. Aliwapea kitabu. Niliwaambia hivi. Sasa hii Arsenal kuwin kikombe, msi relax. Hata hii ligi. Hii ligi vile kunaenda hivi. Mambo yatachemuka huko mbele. Mambo yatachemuka. Hata unajua Champions League Arsenal haiwezi beba. Unajua Champions League haiwezi beba. Labda ukiwa bebe tu mikono. Hii si nono haiwezi beba. Arsenal imeisha.
Hii Chelsea yenye inapiga tu kila mtu, yenye inaua tu watu na serikali imenyamaza, ndio Arsenal walikuwa wanataka kupatana nayo. Niliwaambia saa hii Chelsea ni mbaya, na Arsenal wameona wakakuwa warned. Wameona bao 7 zimeingia pale, wakaona heri watoke kwa hii kikombe. Si niliwaambia hii kikombe ni ya Chelsea. Chelsea yangu haiwezi enda season bila kikombe. We jua Chelsea yangu haiwezi enda season bila kikombe. 7 zimeingia. Ati pia watu walikuwa kaza game yetu. Unakaza game yetu badala uhurumie timu yako. Hiyo timu tunapatana next ndio hatutaki kujua. Sisi mambo ya kulose tulisahau. Tulisahau international break. Kama unajua hujacheza na Chelsea, hii international break ni yako. Sasa tukipata ni kukunyonya tu. Sasa tunanyonya watu. Arsenal. Arsenal wameogopa Chelsea. Na mimi napongeza Arsenal. Juu wangepatana na Chelsea ingekuwa aibu kubwa sana.
Supporting Arsenal is not for the weak. I mean, it's not for the weak. Right now, my heart is so heartbroken. Since the day I started supporting this team, I have never felt humiliated as today. I have never. I love Arsenal so much, but it keep hurting me every day, every time. I had so many hopes with this team. I thought this would be our season, but I don't think so. I don't. But whatever the weather, I will still support them. This is my team.
Wagona quadruple.
Quadruple gani?
Quadruple.
Quadruple gani wewe bwana? Acha maneno ya quadruple hapa bwana. Mimi nashangaa sana bwana. Kwani Arteta anataka kutuua? Kwani Arteta anataka kutuua? Anapendia nini Kepa? Kepa finali ametuuza. Kepa leo anashika tu, mimi hata sijashangaa. Kepa anashikanga nini? Kepa anashikanga nini? Alafu bwana, hii ni timu yangu kweli. Hii ni timu yangu kweli. Nimepiga nduru nikidhani tunabeba quadruple. Saizi hata si treble. Saizi hata si treble, baadaye nimetuko kadi bado. Tuko Bado mtu wa Manchester bwana, acha maneno, tuko kadi kwa ninyi mko kadi, nyinyi mko FA.
Kadi gani Wagwena?
Simetolewa FA, bado tuko kadi bwana.
Chelsea bibi yangu ashapata rika yake, ashapata mnyonge wake, anakanyaga bao saba. Bao saba ni za nini unapiga mtu? Bao saba ni unapiga mtu wiki mzima ya nini? Bao tatu imetosha. Tatu ni imetosha, saba ni za nini? Anyway, baada ya semifinal ndio hakuna mahali mnaenda. Hapo ndio mwisho. Semifinal ndio mwisho. Juu final hamfiki. Hamfiki. Arsenal ikicheza kikombe bado hamwezi pita hapo. Kama Arsenal bado kwa hii kikombe, Chelsea hiyo ndio mwisho yenu. Patana huko semifinal itakaa mbaya, mtu apige mnyonge wake, patane final sasa.
Sisi kama team Arsenal hii season lazima tuchukue
Shut up you. Shut up.
Sisi kama team Arsenal hii season lazima tuchukue treble.
Nyamaza mamo.
Jesus. Oh, Father, give me the inspiration. Give me the inspiration.
Sisi kama team Arsenal hii season tunaachia Mungu.
Hello.
Bana, hii ni mambo gani nasikia sahi? Ati Arsenal tena wametolewa kwa kikombe. Sasa hii ni mambo gani? Bana, si Arsenal nilikuwa nasikia ni treble. Tena hii kumeenda aje? Bana, niliwaambia mtulie. Hii kikombe ya FA, hii ni ya Man City. Hii nayo hakuna timu inaweza chukua. Na tulisema kila mtu ajue vikombe zake. Carabao ni ya Man City, FA ni ya Man City, hata EPL hii. EPL hii bana, hii ni ya Man City. Bana, Arsenal hawezi wini kitu. Si hata nyinyi mmeamini. Mnataka tuwafanyie nini mjue Arsenal hakuna vikombe wanaweza beba? Mnataka wapige ndio mjue Arsenal hakuna kitu wanaweza beba. Bana, tuliwaambia vikombe zote achia Man City. Ati Arsenal tena wamepigwa na Southampton. Hii ni mambo gani? Hizi ni timu yenye nasikia haijapigwa sijui 38 games sijui unbeaten.
Tambla tambla bana, maliza game.
Game gani tena jamani?
Game ya Arsenal.
Si Charles aliingia hivi akamaliza game. Si Charles aliingia hivi akamaliza game. So walisema wana win quadruple.
Yeah.
So walisema wana win quadruple.
Yeah.
What happened? Si walitolewa ile Carabao?
Wametolewa.
Wakasema wana win treble. Mbavu ingine zimeshatolewa sasa na Southampton. Sasa what, nani aliroga Arsenal jameni? Nani aliroga hii Arsenal jameni? Arsenal watawahi win kikombe lini? Arsenal watawahi win kikombe lini? Yaani vikombe tu zinawatoka hivi. Vikombe tu zinawatoka hivi. Si unaona mtindo ni ule ule. Si mtindo ni ule ule. Watawin lini jameni hata trophy lini? Watawahi win trophy lini jameni? Kazi yao tu ni kulose. Ni kulose na kuachilia tu vikombe. Yaani na Arsenal hata kuwin kikombe jameni. So walisema ati wao ni unbeatable. Hadi wakatoa players wao international. Players wao si walitoka international. Si wote walitoka.
Walitoka.
Si wote walitoka international.
Walitoka.
Wakasema kuna injury. Walikuwa wapi? Nikuulize, si nani alikuwa? Si huyu Gabriel Magalhaes alikuwa?
Amekuwa.
Dowman.
Amekuwa.
Sijui ni Madueke.
Amekuwa.
Odegaard.
Amekuwa.
Rice.
Amekuwa.
Nini imefanyika?
Kila mtu alikuwa tambla.
Nini imefanyika? So wanasemanga wao hii season ni kubeba tu. Kitu anaweza beba hii season, labda wabebe mikono. Labda wabebe mikono.
Nimeona juzi Ruto amepelekwa jezi ya Arsenal. Mambo ahame Arsenal ama mimi nihame. Hatuwezi support timu moja na Ruto.
Hiyo ni ukweli.
Ahame.
Ni half time, tuko pale St Mary's. Sisi kama the Saints tunaongoza na moja, Arsenali wako na nil. Sijui nani amefungia Arsenali hiyo nil, lakini Arsenali ninawaombea sana. Second half you need to score 2 goals, you need to come back.
Mmenisikiza? Bushikeni masikio hivi. You have to come back. Juu msipo come back mtaishi kusema watu wa Chelsea wanawachukia, watu wa Man U wanawachukia, watu wa Manchester City. Juu tutacheka huku. Huku hakutakalika, but mimi na wish all the best. Mimi nataka Arsenal qualify. Tujue kama ni Arsenal tunacheza nayo hapa mbele. Lakini mkipigwa sisi ni nani? Sisi tutacheka, tutacheka leo, kesho, kesho kutwa hadi tuingie UCL, tucheke UCL. So you guys, you better win. I'm wishing you all the best, Arsenal. But in case we the Saints win this one, win this, aki Mungu kitupetu hii. Mungu hadi tukajitanisha na the Saints, hadi stadium yetu inaitwa St Mary's, Mungu Baba. Tunaweza piga hii Arsenal. Wanajiita the Gunners, tukijiita the Saints. Hurumia wenye wanajitanisha na wewe Mungu.
Naitwa Arteta, natoka Arsenali, sipendi kikombe. Naitwa Arteta, natoka Arsenali, sipendi vikombe. Ya kwanza EPL, ya pili FA, ya tatu Carabao, ya nne UEFA.
Mwamuzi anapuliza kipenga cha kuhitimisha ngoma. Refari anasema tosha kwa sasa.
Kikombe imeenda tu hivyo, haki ya Mungu. Wapi Manchester United? Waambie inauma.
Quadruple gone, treble gone, it's now double. It might end up in trouble. Watu wa Arsenal, mlikuwa mnadhani mtapiga the Saints. Watu wanajiita the Saints, watu wanaomba Mungu, watu stadium yao inajitanisha na jina ya mama wa Yesu. Hiyo ndo mlikuwa mnataka mshinde. Mlidhani Mungu atasikiza maombi yenu akose kusikiza maombi ya watu wenye wanamwamini, watu wale wameokoka kabisa, alafu nyinyi mnajiita the Gunners, wanajiita the Saints na mnataka mshinde. Hapana, iendangi hivyo. Lakini mimi acha niwafikishie my condolences. Ama zinaitangwa nini? My condolences ama grievances ama zinaitwa hizo. Juu sasa ni kama nyinyi mmefiwa, tushawazika, mambo imekaa mbaya. Acha tuwaombee sasa Sporting iwakanyange, tuendelee kucheka, tubaki na EPL. Juu mambo ni mwecheche. Kazi yenu ni kucheka timu zingine. Mkiambianga Man U wako long holiday. Chelsea wamepigwa na PSG 8. Mimi nisingepigwa na hiyo Southampton. Na utaona venye nitaikanyanga, nitaitandika hadi niende. Heri niende nikalimiwe huko finali. Siwezi. Mimi najijua, mimi kama Chelsea. Anyway, poleni sana. Mambo ukaa hivyo. Mpira ya wazungu naeka kwa roho ya nini? Unless ni yenu, ni ya familia yenu, lakini sasa pale hakuna mtu anakujua. Nadhani huyo Madueke anakujua, hata Martinelli hakujui.
Moyo umechoka, umechoka, moyo umechoka, umechoka, moyo una uchungu, unalia, moyo una uchungu, unalia, maana umepitia mambo mazito sana.
Bwana, vile mimi nilikuwa fan wa Majembe nikadhani vile atawin, Arsenal pia itawin. Sasa watu ambao wanasupport Arsenal na Mbavu Destroyer wanasikia aje? Hao sasa wanasikia aje? Ni uchungu zaidi. Ni uchungu zaidi. Mbavu amepigwa, Arsenal pia tumepigwa. Bwana Arteta. Bwana Arteta. Bwana Arteta pia wache jokes bwana. Hatutakuwa tunateta daily. Hatutakuwa tunateta daily, hatuwezi beba kikombe. Kwani Arteta panganga nini? Angeanza na Raya kwa lango, angeanza na kijana ya barakoa, angeanza na Kinavas. Sasa angalia sasa, tutaambia watu nini? Tutaambia watu nini hii wiki? Hii wiki kama atapiga Sporting Lisbon, atuambie mapema tusiwatch hiyo game. Atushow mapema bwana, hizi ni aibu bwana. Hizi ni aibu. Ina maana gani?
Mwamuzi anapuliza kipenga cha kuhitimisha ngoma. Refari anasema tosha kwa sasa.
Arsenal kuna nini? Manchester na Chelsea afadhali. Nikitabiri ni wini, mnatandikwa na beti mnachoma. Kumbe mwenzangu na mimi ni bure tunajisumbua. Nashabikia Arsenal.
Vikombe ni zetu, amen. Vikombe ni zetu, amen. Vikombe ni zetu, Hallelujah, amen.
Ogana, safari ni ya wapi?
Mbona safari ni kupeleka vikombe Emirates Stadium. Vikombe zinapelekwa raundi pale Emirates Stadium. Si tuko na bwana UEFA. Si tuko na bwana EPL.
Ndio mkuu.
Si bwana Carabao Cup tuko ndani ya final.
Trevor gone and gone and gone forever. Ah, Ni mbaya guys, imekaa mbaya. Pale St Mary's tuko na furaha na furaha itatuua. Arsenal is out of FA Cup. Eh? Arsenal is out of FA. Juzi walikuwa out of Carabao na saizi wako out of FA. Na tukiwaambia hawapendi vikombe wanakasirika. Wanasema hii ndo season yao. Season gani jamani? Treble is now gone. You can only win UCL ama EPL. Na pia hizo sioni mkibeba. Arsenal. Oi.
Mafans wa Arsenal mrelax. Mafans wa Arsenal mrelax. Mtulie. Mezeni Brufen na mtulie jameni. Wacheni hasira. Ati yoro tumepigwa na Southampton, FA Cup tubebe ya namba 15 tuweke wapi? Kabati ya FA imejaa. Kabati ya FA imejaa. Tunabeba tuweke wapi? Bana Mikel Arteta amefanya vizuri. Toka FA, toka Carabao, deal na Mbuzi Nono Champions League. Deal na Mbuzi Nono EPL. Vikombe hatujai beba of late. Kwanza Champions League hatujabeba 138 years hatujabeba Champions League. EPL 24 years hatujabeba EPL jameni. Na sasa hii ndio wakati wetu. This is our time. Sasa tumejaa ngori. Tumejaa ngori. Bwana wewe Arsenal, wachana vikombe ndogo ndogo kati FA Cup, Carabao, tuko nazo mingi. Wacha tuchukue EPL na tuchukue Champions League. Sporting Lisbon. Sporting Lisbon. Viki anawakujia. Viki Viki.
Pum pum. Kylie Jenner use PR pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black